Mamia ya mashabiki wa Yanga mkoani Tabora wamejitokeza kwa wingi kuilaki kwa shangwe la aina yake timu yao ya wananchi. Barabara za mitaa kadhaa ya mji wa Tabora zilifungwa kwa muda kupisha msafara mkubwa wa Yanga ambao uliambatana na baiskeli, pikipiki na magari, huku mavuvuzela na honi zikisikika kuashiria timu ya wananchi imeingia mjini Tabora. Baadhi ya viongozi wa Yanga mkoa wa Tabora wamekuwa mstari wa mbele katika mapokezi hayo yaliyoanzia uwanja wa ndege wa Tabora, ambapo walisindikiza timu yao hadi kwenye nyumba ya kulala wageni, huku wakipata wasaa wa kuhamasisha mashabiki.
Kina baba, kina mama, naomba kwanza kina baba mwaruhusu kina mama wajitokeze kwa wingi kuja kuiangalia timu yetu pendwa, kwa sababu wanaume wengi bado wana mfumo dume wa kukataa wanawake wasitoke. Mimi ni kiongozi wa Yanga, mimi ni mwanamke, nashukuru Mwenyezi Mungu naruhusiwa kutoka. Basi na mimi naombeni wa baba mwaruhusu wake zenu watoke kuja kuiangalia timu pendwa.
Hii ni trailer tu, mvua kamili inakuja katika kujaza uwanja wa Mwinyi. Wapenzi, mashabiki wakeleketwa Dar es Salaam Yanga Afrika wajitokeze kwa wingi, kwa sababu uwanja ni mdogo, uwanja utajazwa na mashabiki wa Yanga pekee.
Wa mikoa ya jirani wafike kwa wingi, waje waone kandanda safi kutoka kwenye timu yao pendwa ya wananchi katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Kwa pamoja tumejipanga vizuri na inshallah Mungu akijalia tutapata ushindi.
Kufuatia mapokezi hayo, uongozi wa timu ya Yanga umeridhishwa na mashabiki wao wa mkoa wa Tabora, kama ambavyo anaeleza mkurugenzi wa uwekezaji wa Yanga Hersi Said.
Kwa kweli mapokezi yamekuwa ni makubwa zaidi ya tulivyotarajia. Tutakuwa hapa leo na mazoezi siku ya Jumatano, tutakuwa na mazoezi siku ya Alhamis, lakini Ijumaa ndo tutakuwa na mchezo dhidi ya Biashara. Timu iko vizuri, timu nzima ambayo imekuja hapa chini ya kocha Nabi iko vizuri, na sisi kama viongozi tumekuja kutoa support kuelekea mchezo huo wa nusu finali ya FA Cup. Kikubwa tumekuja hapa tunataka tuchukue ubingwa wa FA. Malengo ya Young Africans siku zote yamekuwa ni kuchukua ubingwa.
Ujio wa timu ya Yanga hapa mkoani Tabora umevuta pia mashabiki wengine kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wakiwa na shauku kubwa kuja kushuhudia mechi hiyo ya nusu fainali ya kombe la shirikisho.
Timu inafanya vizuri sasa hivi tumeona, na ndio maana umeona umati wa watu wengi umejitokeza hapa airport kuja kuwalaki wachezaji wetu wakiwa na shangwe, na wachezaji wamefurahi sana kuona sisi tukiwa pamoja nao.
Sehemu yoyote ilipokuwa Yanga mimi nipo. Tumewahi upesi iwezekanavyo, tumewahi sasa upesi. Tumeingia leo nadhani. Tumefly, tumekuja kuangalia uwanja nadhani uko tayari. Na sisi tunataka kushinda. Tunataka kwenda kuelekea Dodoma na Kigoma.
Yanga imekuwa ni timu ya kwanza kuwasili Tabora mjini ikiitangulia Biashara United ambayo inatarajia kuingia Tabora mjini wakati wote kuanzia sasa. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.